Wanaume, taifa kubwa. Wanaume. Amina. Mimi nashika moja tu.
Shikamoni tena. Nakazia nimejifunza heshima huko nilikoenda kwamba mkubwa anapaswa asalimiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitaongea kidogo tofauti na wenzangu kwa kuwa nimeanza kujiuliza maswali makubwa kuanzia mstari wa 3. Soma Biblia ya Kiingereza anasema, najua kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Kichwa, uendelea kuchukua hiyo kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Alafu na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Na anaendelea anasema kichwa cha Kristo ni Mungu. Kichwa, kichwa, kichwa. Alafu ndo anaendelea anasema haipaswi kila mwanaume kuomba au kutabiri akiwa amefunika kichwa. Kwa kufanya hivyo anasema hakiheshimishi. Biblia ya Kiingereza anasema dishonor his head. Maana yake kichwa chake ni nani? Ni Kristo. Anapokuwa anaomba au anatabiri akiwa amefunika kichwa chake, anamwaibisha kichwa chake, kichwa yaani Kristo, kutokana na mstari wa 3. Mstari wa 5 hii sitazungumzia sana, nitaenda mstari wa 7 ambao ndio unafika kwenye lengo. Anasema Biblia ya Kiingereza anasema kwa sababu hiyo, ni kama kwa sababu, kwa maana mwanaume haipasi. Ya Biblia ya Kiingereza anasema hakika kabisa, indeed. Indeed ni maana nyingine kabisa kabisa, yani hiyo Biblia ya Kiswahili inasema kweli, lakini ya Kiingereza inasema moja kwa moja, yani haipingishi. Sasa mimi nikaenda kwenye kichwa. Kwa nini kichwa? Nimeanza na kichwa, kichwa. Jamani, mimi ni mhandisi, kwa wengi ambao mmejua tu engineer, engineer, engineer. Kichwa kazi yake ni kutoa kitu ambacho hakikufikirika kifikirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona vyombo hivi hapa, hivi viko ndani ya vichwa vya watu. Asilimia 98 ni wanaume. Asilimia 98 ni wanaume. Leo tukitaka ghorofa 10 hapa, ataitwa mtu ataweka kichwa chake hapo. Ataliangalia eneo, atakaa, ataangalia, atasema hapa inawezekana au haiwezekani. Na anaweza kuonyesha kitu ambacho hakionekani kabisa, na mama atakwambia yaani hichi kitu hichi sijui, yani wanatamani waone tu kwa sababu hawaelewi. Kichwa kina kazi ya kuongoza. Mimi nafanya kazi za ujenzi na tafsiri ramani. Kichwa kama kiko vizuri, ramani hazitoki vizuri. Kichwa kama kiko vizuri, malengo yaliyowekwa hayafanyi, hayafikii. Sasa unapofunika kichwa, maana yake unakifanya kichwa kisifanye kazi yake. Na maana nasema sijajua alikuwa anazungumzia kichwa, usifunike, maana yake kiruhusu kifanye kazi. Kwa mwanaume kufunika kichwa, maana yake anafunika Kristo. Na imekuwa kitokea ni kwamba watu wanaume wanasema hebu tuache tuone. Sasa hilo ni tatizo. Hicho ndicho Mungu hataki kitokee, kwa sababu tutaacha kufanya mambo ya maendeleo. Taifa lolote tunaloona limeendelea, asilimia 90 kuna vichwa vinafanya kazi. Mili ni baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mili ni baadaye. Kwa unaposema mwanaume ni kichwa, mimi siendi kwamba jamani vichwa vitoe basi yale matokeo ambayo Mungu anatamani ayaone, na vitu vinapofanyika vya utukufu wa Mungu. Hivi likajengwa hapa kanisa la ghorofa 10, watu hamtamtukuza Mungu au mtamtukuza Mungu? Kinachotumika itatumika mwili au cha kwanza ni kichwa? Kichwa. Mpaka kutuambia kwamba tunahitaji tofali ngapi, mchanga kiasi gani. Ndivyo ilivyo hata kwenye kazi ya Mungu. Tunataka kutoka sehemu, lakini lazima pawe pana mtu anayewaza kichwa. Sasa wamama mtajaji wenyewe kwamba je, katika namna ya maendeleo ya nyumbani anayeweza kuona kwa focus kubwa na akapiga hesabu vikatokea ni mama au baba? Kama ni baba, basi mpeni heshima yake. Mungu abariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi nitarudia kusoma andiko, nadhani wengi wameshasoma, ila ili tupate namna nzuri ya kwanza nasoma Korinto sura ya kwanza, sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7. Hii nitasoma version nyingine, nasema kwa Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapa kumekuwa na tuseme na majadiliano mengi. Wakati fulani maandiko haya yameleta baadhi ya misunderstanding, yameleta baadhi ya mkanganyiko kwenye kuelewa haya maandiko, na ndio maana kuna baadhi hata ya makanisa huwezi ukaingia ukiwa umesuka kama sisi hapa tulivyoingia, au ukaingia ukiwa upo kichwa wazi, au ukaingia ukiwa umenyoa, yani anyway hivyo. Lakini ni namna ambavyo mtu anatafsiri maandiko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaeleza kwa uelewa wangu na kwa jinsi ambavyo niliwahi kuelezwa. Hii zilikuwa ni mila za huko mwanzo awali, wakati huo wa Torati, na ndio maana tunaona hata wakati tunasoma kwenye Biblia, wakati Yesu amefanya ule muujiza wa kulisha watu 5,000 kwa mikate miwili na samaki watatu, samaki wawili na mikate mitano, ni hivyo. Aya, wale ambao walikuwa wamepata ule muujiza walikuwa ni wanaume 5,000, lakini kulikuwa kuna wanawake pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanawake walikuwa hawahesabiki, wakati mwingine ni kwa sababu ya mila na desturi ambazo zilikuwepo kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mimi watu wengi wameshaeleza hapo, nitaeleza kwa nini sasa sisi tunaingia tu tuna na nywele zetu na tunasuka, hatufuniki vichwa, labda kama Sabato tunyoe. Hiyo mimi nadhani ni kwa mimi ambavyo kwa uelewa wangu ni kwa sababu tu ya mila na desturi ambazo zilikuwepo kipindi kile na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kipindi kile mwanamke kipaumbele chake kilikuwa kiko nyuma ukilinganisha na mwanaume. Na ndio maana kuna baadhi ya nafasi ambazo mwanamke alikuwa hawezi kupewa isipokuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Tutarudia maandiko yetu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 7. Bwana asifiwe. Inasema, kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Bwana asifiwe. Hapa maandiko yanajieleza yenyewe kwa mwanaume amepewa kipaumbele, yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini mwanamke ni kwa ajili ya mwanaume. Bwana asifiwe. Ukisoma Waefeso 5 mstari wa 22 imeandika kuwa mwanamke anahitaji kumtii mwanaume. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo mwanamke inatakiwa amtii mwanaume. Bwana asifiwe. Mungu awabariki.
Nami nitaomba nirudie hilo andiko la Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 7. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni andiko ambalo hata mimi kwa kweli lilinisumbua, ila nikapata kukumbuka kwamba mwalimu wetu mkurugenzi wa maandiko aliniambia wakati mwingine ili andiko ulielewe, usisome kamstari kamoja, soma mlango mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati najaribu kusoma mlango mzima wa 11 nikagundua hapa kuna maswala mawili. Kuna swala la desturi ya uumbaji wa Mungu, yani kama tamaduni ambazo tunatakiwa tuzienende, lakini kuna swala la utumishi. Na Paulo alikuwa amewakuta hawa katika kanisa la Wakorintho, Kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa vinasumbua hapa, utumishi wa Mungu, lakini pamoja na desturi ile iliyopo. Na ndio maana ukiendelea mbele anakuja kusema kwamba je, mwanamke aendelee kufunika kichwa wakati zile nywele alizopewa ni urembo kwake, na mwanaume vile vile afunike kichwa wakati ni... Naomba nisome mstari wa 13.
Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? 14. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Kwa hapa alichokuwa anakizungumzia ni vitu viwili ambavyo vina mahusiano makubwa sana: desturi ambayo tunayo, lakini pia na utumishi wa tunapotumika mbele za Mungu. Ni kweli wakati Mungu anafanya uumbaji alimuumba Adamu, lakini mwanamke alitoka katika ubavu wa Adamu. Kwa hiyo kivyovyote vile mwanamke hauwezi ukawa juu ya mwanaume, hiyo ni kawaida. Kwa maana yake mwanamke lazima utakuwa chini ya mwanaume, kwa maana yule ndiye ambaye aliyekuwa ni mkubwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kawaida kwenye familia, kwenye ndoa na maisha mengine ya kawaida. Ila tukirudi kwenye utumishi sasa, anarudi Paulo anasema sasa, je, hivi vitu, anarudia katika mstari wa 16, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu. Kwa wakati mwingine kwenye utumishi wa Mungu, si kwa sababu, nakutolea mfano na kutoa mic kidogo, kwa wenzetu wa hivi wanagawanya sehemu mbili, huku kuna wanaume mbele ambapo ndo kuna madhabahu yako, kuna madhabahu yao, huku nyuma wanawake wapo. Lakini sisi hapa wanawake wamewekwa nyuma, wanaume tumechanganywa wote. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaona wapo huku tena inapendeza vizuri, baba na mama kakaa sehemu moja. Unaweza siwe sana. Kwa hiyo mambo ya desturi yanaathiri kwa kiwango kikubwa maisha ya utumishi wa Mungu, kama endapo tutayajaribu kuyaweka kipaumbele zaidi kuliko kuangalia utumishi. Kwa maana gani? Kitu ambacho nimejifunza hapa si kwamba mwanamume ndiye aliyeumbwa alafu mwanamke akatoka katika ubavu wa mwanamume, basi hata katika masuala ya utumishi mwanamke akae nyuma. Ila Biblia inaweka sawa kwamba hayo mambo ni ya uumbaji, ila tukirudi kwenye habari ya utumishi bado mwanamke pia atatumika mbele za Mungu, atasimama kuhubiri, au ukipata wito utakuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio vitu ambavyo nimejifunza kwamba habari ya utumishi na habari ya uumbaji, kwamba visiwe sababu ya wewe kukurudisha nyuma au kukufanya ukaona kama kikwazo cha kutumika mbele za Mungu. Kwa upande wa mwanamume, usitumie hiyo sehemu ya kwamba mimi ni mwanamume basi hata mwanamke pia inabidi apate nyuma. Kwenye swala la utumishi wa Mungu wote tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho nilichokielewa katika ile andiko. Mungu abariki.
Ni sawa kweli, tunapoonekana hivi, tunapofanya kazi na utendaji wetu ni sawa. Ila Mungu kuna kitu ambacho aliweka kwa mwanaume, kuna jukumu ambalo aliweka kwa mwanaume ambalo mwanamke hilo sio jukumu lake na hakupewa. Na anasema kabisa hiyo Wakorinto kwamba huyu mwanaume aliumbwa kwa ajili ya huyu mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume, lakini sio mwanaume kwa ajili ya mwanamke. Na mwanamke akatoka kwenye ubavu wa mwanaume. Sasa kuna namna ambayo wakati mwingine unaweza ukakuta kunakuwa na huyu mwanamke anatamani na yeye asimame, yeye kama ni kwenye nyumba anataka yeye ndio kuwa kichwa sasa. Yaani yeye atakachosema mwanaume afuate, atakachosema hapo ni sawa tu. Ni sawa. Kuna mambo mengine unaona kabisa hili ni tofauti na neno la Mungu. Kuna misimamo mingine kweli unaona kabisa kwa kitu hiki kwa kweli hiki hapana. Lakini kuna vitu ambavyo kwa kawaida inatakiwa huyu mwanamke atii. Na ndio hapa anazungumza kwa habari ya kufunika hiki kichwa, kufunika kile ambacho Mungu aliweka ndani ya yule mwanaume kionekane kwamba hakina maana. Yaani aonekane tu huyu ni kama mimi tu. Yaani wewe si kama mimi tu. Na wakati mwingine kwenye nyumba, samahani sana wamama, lakini wakati mwingine wamama unakuta anashawishi na watoto wake wamuone baba kuwa mbaya. Yaani anakaa kabisa anapanga mikakati, na kweli kwa sababu yeye ndio muda mrefu anakaa na watoto, kweli watoto wanasikiliza, okay, iko hivi. Yaani kana kwamba kila siku baba ndo anakosea. Na ni kweli inawezekana baba anakosea, lakini haitakiwi kwenda kuwaambia watoto kwenda kupanda ile mbegu, kwa sababu ipo siku tu utalipia kwa kile ambacho unakwenda kukipanda. Yaani unapopandikiza pale maneno kwamba huyu baba yenu ni hivi na hivi, huyu baba yenu, yani aonekane yeye ovyo, na aonekane mama sasa ndio yeye ndio kichwa sasa kwenye familia. Ndio pale inaibuka migogoro mbalimbali kwa sababu tu huyu mtu ameshindwa kuelewa neno la Mungu kwamba huyu mwanaume nafasi ambayo yupo hapa, nafasi ambayo Mungu anamchukulia. Andiko letu linasema huyu mwanaume ni mfano.
Na utukufu wa Mungu. Yaani mwanaume anapokaa Mungu anamwangalia kwa namna tofauti sana. Na utakumbuka hata maagizo ambayo wanapewa bustanini pale alipewa Adamu. Na kuita majina ya vile vitu, Adamu ndo anaita yale majina. Maagizo yale hakupewa mwanamke, na wala habari ya kwamba yale majina hakupewa mwanamke ndo aite. Sasa sio kama nataka niseme kwamba wewe mwanamke na wewe huwezi kusimama, unaweza kusimama kwa nafasi yako, lakini mwanaume naye ana nafasi yake. Sasa tusitake kufifisha au kuzimisha. Wakati mwingine tunaona kwamba Mungu hivi kwa nini yani mbona mimi ni sawa tu 50 kwa 50, ile 50 50. Ni kweli kidunia ipo, mikakati ipo, sheria zipo za haki za binadamu na nini, lakini 50 kwa 50 neno la Mungu linakataa kuhusiana na 50 kwa 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki sana. Nafikiri mimi muda wangu umeisha. Ni kweli 50 kwa 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu ya wanaume na andiko hili linazungumza kwa habari ya mwanaume. Na wakati andiko hili linazungumza kwa habari ya mwanaume,
Kwa jina la Baba yetu, salamu twawaletea, habari njema wokovu, leo tunaitangaza. Simama enyi wa baba, kwa moto wa uamsho, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Tambua enyi wa baba, imeandikwa zamani, mwanaume kifunika, utukufu wachafuka. Kwa kuwa sura ya Mungu na kivuli chake Kristo, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Kwa matendo mema yako wengi watamwona Bwana. Usiwe kama majivu yachukuliwa na pepo, lakini kuwa barua, imani ionekane. Mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Linda jina lako vema nyumbani na nje pia, usibadilishe uso kulingana mazingira. Mlee mke watoto kwa upendo wake Kristo. Mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Na katika kila neno na kwa kila tendo lako, kumbuka una wajibu mbele za Muumba wako. Tenda kwa heshima kuu kwa Lisilo mwisho, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Kwa bidii jitahidi kuwa taa kwenye nyumba, ufunike kwa maombi familia yako nzima. Neno la Bwana hubiri kwa hekima na busara, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Usiongoze hasira wala tamaa za mwili, jivike silaha nuru, simama kwa ujasiri. Katika pambano lote, Bwana awe kiongozi, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Kristo alivyochukua mzigo wa msalaba, na wewe beba jukumu kwa furaha, si kwa hofu. Moyo wa unyenyekevu, jitoe bila sharti, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Zingatia neno lake, lisikie kila siku, litunze moyoni mwako kama taa ya miguu. Taangaza njia zako, litakufanya imara. Mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Tamati tumefikia, mengi tumeyaeleza, ujumbe tumefikisha, shairi kuwaletea. Wote tunawashukuru, lisiwe sikio kufa, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Tamati tumefikia, mengi tumeyaeleza, ujumbe tumefikisha, shairi kuwaletea. Wote tunawashukuru, lisiwe sikio kufa, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu.